Advantages and the disadvantages of these whites to come in Africa. These whites are especially European countries like France, Belgium, and any other countries of Europe. Now we have been discussing some different advantages, and you students, you listed down the points on the advantages of coming whites to Africa. And now I just need to know if you still understand this. I just want to know if you understand well.
Kichwa kinaniuma. Naomba nikapumzike nje.
Okay, basi nenda pale ofisini ukapumzike kidogo ili wakupe angalau Panadol uweze kustarehe. Okay, what are more advantages of European to come in Africa? What did they do? Yes, Fatima?
Yes, European wali introduce kwa mfano railways like Tazara and roadways.
Yes. Yes.
Kilwa.
Yeah, very good. Eric?
Other advantages of coming of European to Africa as such, other like they have introduced technology.
Technology.
For example, some computers.
We shall have test when we meet the second period. Is there any question? Any doubt? Okay.
Hivi wewe Queen, kwani unapenda kuingilia mapenzi ya watu? Watu wanaume wamejaa kibao. Kwani usitafute wako? Una jeuri na dharau. Utaniona hivi hivi, utanipandisha na kunishusha. Lazima nikwambie ukweli, kwani umezidi?
Sikiliza wewe kinyago. Kwanza, haya hayakuhusu. Pili, hujaitwa. Kama una la kuongea na kuonyesha kwamba mimi ndo queen, namfuata pale pale mbele ya kinyago chake. Unasemaje?
Sijapenda kabisa hii situation ya rafiki yako. Ikiwa mimi Lulu nasema Pamela, Queen hawezi kuwa na Eric.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Naomba nisikilize.
Achia begi langu Eric.
Sawa, nitakuachia. Nataka nijue kinataka nini.
Achia nitakusikiliza, achia. Nataka kusikiliza, achia begi langu nitakusikiliza Eric, achia. Sema. Nakusikiliza Eric, sema unanichelewesha.
Nataka nijue dia, mbona uko hivyo? Kama nimekuuzi uniambie.
Eric, unajua yote, kama ungekuwa uyajua, usingepokea vile message nilizokusomea. Usifanye mtoto mdogo Eric. Tena naomba uniache.
Sikiza dia. Na zile message wala hazikuwa za mambo ya mapenzi. Naomba usikasirike. Kama ulikuwa ni hilo basi si vile ufikiriavyo. Eh? Dia, nakupenda. Kama ulikuwa sasa naomba unielewe.
Eric. Eric, nikupe nini? Nikupe nini uridhike Eric?
Usikike
Eric, uko huru kwa wazazi wangu. Uko huru kwangu. Kwa nini uko mtoto? Why, Eric? Why?
Naomba usikasirike. Mimi nakupenda wewe tu dia. Why mbona unakuwa unakasirika hivi? Najua hapa tuko shuleni. Sasa mazingira haya hayaruhusu kila mtu ajue tunafanya nini, eh? Mimi na wewe watu wanajua ni just family friend, lakini mapenzi yetu wasijue wakajua watu tunaendeleaje dia. Please. Naomba usikasirike, mimi nipo na wewe. Sawa.
Okay. Lakini acha hivi za
I know dear. Eh?
Mambo. Naomba jibu.
Aha. Nyinyi watoto wadogo nyinyi. Mimi ndiye niliye suka na faida na yajua mimi. Mimi ndiye niliyefanyikisha kila kitu. Mambo yote nafanyikisha mimi. Na mimi ndiye Mpangaji wa kila kitu. Sikiliza, nyinyi watoto wadogo hamuwezi mkanisumbua kichwa. Kazi nimewafundisha mimi. Sawa? Kazi nimewafundisha mimi.
Pesa yetu usiku. Sasa leo
50%
sasa
Gani hiyo? Ndio mlivyolelewa. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani?
Ni boyfriend wangu baba.
Eti ni boyfriend wangu. Hata hebu uone. Umekuwa sasa, umeona wazazi wako wamekufa, unataka kupata kichwa, si ndio? Unaamua kuletea wanaume ndani ya nyumba yangu, eh? Si ndio?
Lakini baba, yaani baba na mama walikuwa wanamfahamu.
Shut up! Wewe umesikia kama baba yako na mama yako walikuwa wanakulea huko. Tabia hii katika nyumba yangu ipo, sawa? Wewe kijana, naomba utoke nje. Nikifumba macho nikifumbua, huo umeshaondoka kwenye eneo hili. Sawa? Naomba utoke, naomba utoke nje. Naomba utoke. Nenda nje.
Baba.
Eh, kuja huko. Baba.
Unakuza nitasema na nani?
Usome na nani? Usome na nani kitu gani? Wewe.
Pia baba.
Kama hii gari inakutia kichaa, sawa? Inakutia kichaa, si gari inakutia kichaa hii, tafuta wanaume. Leta funguo. Leta funguo.
Una nini hapa?
Cheka
Nini? Wewe tena?
Kwenda huko, hebu kwenda, kwenda, kwenda.
Hebu toka kwanza hapo, toka, toka, toka. Toka.
Peter, ingia. Kwa nini umekuja saa hizi? Unafahamu fika wazazi wangu wakaja mbele ya Mungu kujenga. Mbona unakosea heshima? Mambo gani unayafanya? Sasa umefuata nini saa hizi? Umefuata nini saa hizi? Niambie basi umefuata nini saa hizi?
Basi naomba Eric. Sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Kuhusu nini? Mbona sikuelewi unamaanisha nini? Ongea basi unamaanisha nini?
Sijui wapi. Oh. Baba mkubwa ameuza nyumba. Ameuza nyumba wazazi wangu.
Sasa subiri kwanza. Tulia. Tulia kwanza usilie, simama kwanza. Imetokea nini? Niambie basi. Imekuwaje mpaka ukauza nyumba?
Sijui hapo wameondoka waliposema juu. Sijui wameelekea wapi.
Usilie, wazazi wako wanajua wakaja. Njoo.
Siwezi kujizuia.
Njoo.
Siwezi.
Njoo basi. Tulia basi kwanza.
Eric, nitakuwa mgeni wa nani?
Sasa wao wamekwenda wapi?
Sijui kwa nini Mungu kunitendea hivi. Sijui. Nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Mbele za watu.
Wapi?
Sijui.
Tulia basi kwanza, usilie. Kulia sio tatizo. Umeelewa? Nielezee tu yaani vizuri bila kulia.
Niliporudi shule nikakuta watu wengine tofauti. Ndipo waliponiambia baba mkubwa ameuzia nyumba na wana kila kitu, yani wana hati kumiliki nyumba ya wazazi wangu.
Basi usilie. Okay? Najua ni jambo kubwa sana. Sasa yaani sijui nitakusaidia. Polisi umekwenda?
Eric, polisi watatusaidia kitu gani? Wanataka pesa tu na mimi sina kitu sasa hivi. Kwa sababu walipekua kabati yangu wakachukua mpaka kitabu changu cha
Sasa naomba nisikilize kitu kimoja.
Kusaidia.
Oh. Ndugu walinitenga siku nyingi kwa sababu wakati marehemu baba yuko hai alikuwa hawajali wala hawasaidii kitu chochote. Hata kwa msiba wa marehemu baba, watu wengi waliokuja walikuwa wanatoka kijijini. Eric, nahitaji msaada wako.
Ya, ndio maana niko hapa na kusikiliza jinsi gani kuweza kuitanzua hili tatizo. Ni kubwa sana. Cha msingi ni hivi dia. Kama unavyoona chumba changu jinsi kilivyo. Wazazi wangu sidhani kama wataweza kukubali wewe kuishi huko ndani, labda sijui kuweza kuongea nao, lakini kuishi na mimi kwenye chumba itakuwa ngumu. Na sisi ni wanafunzi, hatujafikiria hatua hiyo. Tufanye kitu kimoja. Rafiki zako ambao ulikuwa nao darasani wanaweza kukusaidia.
Eric, wasichana wote wa shule walikuwa wanipenda. Ni msichana mmoja tu, na nadhani hataweza kunisaidia kama wewe.
Nani? Mimi sawa, nakusaidia, nakupa nauli mpaka uende mpaka kwao. Sawa, sikiza basi. Sawa, kuongea naye vizuri. Sawa, akishakukubalia tu nipe mimi jibu. Sawa, alafu ni kiasi utakuwa tunaonana. Sawa,
Nashukuru Eric. Najua
kusaidia dia. Pole sana. Usijali mambo ya dunia. Okay? Mimi nakupa ni hela yangu ya wiki nzima, lakini please, mimi sitojali tu kwa sababu nakupenda na kuhitaji.
asante Eric. Najua unatamani kunisaidia zaidi hapa, lakini pesa mbele ya mapenzi haina thamani.
No, sijali.
Eric, nashukuru kwa kunipa moyo. Natamani ningekuwa na wewe katika wakati mgumu nilikuwa nao. Eric, naomba niondoke.
Unafanya nini hapa?
Naanza biashara za kubembelezana kati kazi kula nini? Nitakula nini? Achana naye.
Nia nia.
Ah, mimi naondoka bwana kama mtaki.
Bwana nenda usituzungue vipi?
Vipi?
Msichana mwenzetu.
Sasa mtu mwenyewe unauliza. Usifikirie pesa tu. Mwambie wewe mjinga mwenzako.
Tueleze basi sasa ukijua tutakusaidiaje? Usijali. Kwani unaitwa nani? Sisi ni wasichana wenzako, tutakusaidia tu.
Naitwa Peremende. Hebu tueleze Peremende. Nilikuwa naishi na babangu mkubwa baada ya
Sasa ishakuwa ni story ndefu. Naomba twende utatueleza mbele kwa mbele sawa, tunawahi muda eh.
Ndio tunaenda naye.
Bwana vipi wewe nia? Sasa muende naye wapi? Biashara hiyo hatutaki. Kumbuka tulikutoa hapa siku mbili.
Maswala ya kumbuka hakuna. Twendeni.
Tangulia. Nenda sasa, unasubiri nini?
Nataka nikione kitakavyotoka. Kipi? Hicho kinyago chenu.
Ipo na matatizo. Alafu keshajisahau alipotoka. Kumbuka tulikuokota kama tunavyomwokota mwenzio, sio eh?
Mimi nilikuwa naishi na baba na mama yangu mzazi, lakini kwa bahati mbaya walifariki, waliuawa na majambazi. Na ndipo alipokuja babangu mkubwa kuishi pamoja na mimi, alikuja na mke wake, lakini tofauti na alivyoniahidi, aliuza nyumba ya wazazi wangu, akauza na magari yote. Sasa kwenye ile nyumba ya marehemu wazazi wangu, niliporudi kutoka shule nikakuta watu wengine tofauti. Ndipo waliponifukuza kama mbwa na mkanikuta niko pale.
Pole sana Peremende. Hapa ndio nyumbani, karibu sana. Ukitaka kusoma, hata ukitaka kwenda kusoma nje, utaenda. Kwani hapo ulipo unalipa sana mdogo wangu.
Na kama bahati umeipata binti kukumbana na sisi, na isitoshe quality ulionayo itatusaidia sana, tutakupeleka kumbi zote za starehe za mji huu, au unasemaje mdogo wangu?
Nitashukuru sana kama mtanisaidia nisome.
Haya, wala usijali, utasoma. Ton. Niambie babake. Ah, we tunakuja alafu leo na kitu kipya. We subiri hapo hapo, sina wasiwasi wala nini.
Unajifanya mjanja? Naongea na wewe, hebu toa hapa. Unajifanya mjanja? Unavamia vibaya kijiwe, si ndio? Unafika kwenye kijiwe na kuanza kuchukua mabwana za watu.
Wewe mchongo wako pendi, umesikia? Pendi mchongo huo.
Taratibu, taratibu.
Umesikia wewe? Taratibu nini? Na tumekukaribisha kijiwe hiki hapa unataka kunyanyasa mdogo wetu kwa nini? Biashara kugombania mabwana hatupendi. Wewe unauza sisi tunauza, sawa?
Au mnasemaje?
Umesikia? Tumekwambia mchongo wako huo hatupendi, umesikia? Biashara kugombania mabwana hatupendi.
Oya, mchanganye.
Wewe unauza sisi tunauza. Nani mwenye bwana hapa?
Bwana
Nani mwenye bwana? Msituzingue. Msituzingue, umesikia wewe?
Sikia wewe.
Msituzingue.
Wewe.
Tumekukaribisha kijiwe.
Achia nywele hii. Achia nywele hii, mimi nitakula nini bwana wewe? Oya, achia nywele hii. Sema hivi, achia nywele. Oya, unanijua sana, unanisikia? Achia nywele hii. Nakwambiaje utaachia wachia. Oya, achia nywele hii. Bwana achia bwana.
Omba msamaha.
Oya, bwana usibabaishe.
Wewe utakata miteke.
Oya.
Mchongo wa kipendi, unasikia? Mchongo wa kipendi. Oya, omba msamaha.
Kwanza usirudi tena hapa.
Hivi wewe unafikiri umekuja kustarehe hapa? Sisi pesa tukuletea wewe ustarehe tu. Wewe ulale, tumekuwa bwana wetu.
Na isitoshe umekera sana. Kama unaona msaada wetu wa kufai unaweza kuanza. Hatuwezi kukulea na kukusomesha. Nyanyuka kitanda tumekutolea jasho hiki. Unalala hapa kwenda.
Mimi bado mwanafunzi. Alafu nijiingize kwenye mambo kama haya. Sura yangu nitaiweka wapi mimi?
Sura yangu nitaiweka wapi? Sisi tumeiweka wapi? Sura yangu.
Mungu. Ndugu zangu watanisema vipi?
Ndugu zako watatazama vipi? Hivi kama ulijijua una ndugu, wewe usingeenda kwa ndugu zako. Mama, usione tunakunyanyasa. Kama vipi unaweza kutimua? Haraka toka!
Asanteni kwa msaada wenu mnaonipa.
Basi tunashukuru. Unalo bibi. Ulifikiri ni kula kwa kulala kama kwa wazazi wako. Tajiji. Haya ndio zake. Yeye anataka kae tu akae. Nyumba babake.
Ndio umefikia katika karibu na kipindi chenu cha mwisho cha kuingia katika mitihani. Na Peremende anaonekana hayupo, haonekani shuleni. Lakini wewe ndio uliokuwa family friend wa
Ndio.
unaweza kujua aliko labda.
Kweli ni ngumu sana. Kwa sababu mara ya mwisho tuliachana kwenye msiba wa wazazi wake, ambapo sasa wao baada ya kusafirisha kwenda kijijini, yani alivyorudi tu kwa yani kuna matatizo fulani pale kwao, lakini tokea hapo sikuweza kumuona tena pale.
Kwa hiyo unaweza kupakumbuka labda kwao.
Kwa ni muda mrefu ambapo nilishawahi kufika pale kipindi fulani nikakuta yani kuna ndugu zake wengine wanaishi pale, lakini yani ni watu ambao sio wa kuelewa yani. Kwa sababu hata ukiwauliza kwamba Peremende yuko wapi, wanakuwa ni watu wa hasira, wanakufukuza nje, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua alipo. Lakini pale hayupo na haishi pale sasa hivi. Yaani sijui yuko wapi sasa.
Na kwamba fanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba tunampata Peremende ili at least niweze kumsaidia matatizo yake aweze kuingia kwenye mtihani. Okay, unaweza ukarudi darasani sasa. Eric, nenda kanyoe hizi ndevu. Nataka kushindana na mwalimu. Haya.
Karibu. Karibu. Karibu, karibu kae. Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie uko nyumbani, eh? Usiogope. Kaa hapo.
Stori ndefu kuhusu wazazi wangu, lakini nitakueleza siku nyingine tukiwa pamoja.
Sifa tusialijui. Linaniboa mimi sijui. Ila nimechoka.
Hivi mna furaha gani kwanza?
Wewe hujui?
Nakuuliza una furaha gani?
Yaani kucheza mpaka uwe na furaha, si unaamua tu.
Bibi karibu. Mara kaingia na kwambia naye kaenda kukanza. Ndio siku hizi naye mambo yake super.
Sikiza nikwambie mdogo wetu. Jana biashara yetu ngumu sana, haijatoka. Umesikia? Wewe unalaumu nimezima radio hujui sababu. Jana biashara ngumu. Tulivyotia mguu tu mtu wangu, mama mwenye nyumba anawaka anataka kodi yake. Sasa fanya mpango kitu kidogo.
Usijali. Nilikuwa naogopa bure ndugu zangu. Nilikuwa hata sijui kama biashara inalipa. Hata ofisini hawalipi hivyo, nasubiri mpaka mwisho wa mwezi. Anadai shilingi ngapi?
15 na tutamtosha fanya kitu tutamalizia.
Hii ya mwenye nyumba, hii yako Damai, hii yako wewe.
Imetoka benki ile mtu wangu.
Unajua tena nilikuwa nazunguka.
Hayo ndio mambo ya Tony mamake.
Sikiliza Peremende. Shika. Hii hapa inanitosha mdogo wangu. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Tony hajakufanyia kitu mbaya?
Hajafanya kitu chochote. Ila ameniambia vitu vingi. Hivi ni mkweli yule?
Siwezi jua.
Hebu labda tueleze ni vitu gani alivyomwambia.
Alisema eti hana mke, anataka kuishi na mimi. Ndio maana nakuja kusikiza nyinyi dada zangu mtanishauri nini?
Sikiliza Peremende. Unajua wanaume huwa ni waongo mdogo wangu. Na lazima hilo ulitambue. Kwa hiyo kama yeye anataka kukuhudumia, anakuahidi sio atakupa nini, mwambie akufanyie ukiwa humu humu ndani. Lakini sio utoke humu uende ukakae kwake. Kwa hilo mimi sijafikiana nalo.
Alafu kuna kitu kimoja. Hebu tueleze. Unakumbuka kondo?
Kwa kweli alinichanganya mpaka nikasahau.
Peremende. Unajua dunia tulionao sio kukutana na mwanaume ghafla tu na kutembea naye bila kondo. Na isitoshe sasa hivi ukimwi ni mwingi, kuna watu wanameza dawa, huwezi kumjua kwa kumtizama hivi. Sasa umekurupuka kurupuka vipi?
Okay, lakini siku nyingine usikubali kufanya vile bila kondomu. Unajua watu wanajifanya kwamba yani wana pesa na nini, lakini huwezi kumjua aliyeathirika na wala asiathirika. Kwa uwe makini mdogo wangu. Angalia Peremende.
Okay, nimesikia.
Sana ulipita yani.
Kwa hiyo huyu ndio aliyofanya ushindwe kunitafuta.
Ah, no, hapana, sio hivyo. Naomba tu unielewe kwa kuwa ni muda mrefu tumepita.
Hamna kwenda popote Eric.
Unajua nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Nimefika wakati sasa nataka nikuonyeshe kama mimi ni mwanamke mshujaa.
Sikiliza nikwambie.
Usinishike.
Muda wako
Kwa kulazimisha wewe. Sasa nataka kuonyesha muda wangu haujapita.
tuachie wengine tutawale.
Subiri kwanza.
Wewe.
Sasa nataka nikuonyeshe kama
Umuoneshe nani? Umuoneshe nani?
niache bana.
Mwachie.
Subiri kwanza.
Niache bana, usishike. Wewe.
Naye.
Nimetafuta muda.
Oya wewe.
Kumbuka tulikotoka na nitakuonyesha.
Usipite anga zetu, umesikia? Usipite anga zetu. Mwarabu gani wewe?
Ah, malaya kubwa yule. Unafanya nini mbele za watu? Kunitia aibu mbele za watu ndo nini?
Imekwisha dia, sasa imeshaondoka.
Eric, unanipenda mimi?
Sana. Sikiliza. Naomba tuachane naye. Tufuate yale tafadhali naomba nielewe.
Kutegemea wewe. Nimekuona unaomba ushirikiano yule ya kutegemea. Niache.
Yaani sikutegemea kama ungeweza kufanya kitu kama hichi.
Si ndio tugange yajayo. Mimi nitakusaidia kwa mawazo kwa sasa. Nitakusaidia vile ninavyoweza. Ninakuomba ubadilike, utoke katika hali uliyokuwa nayo. Uko tayari?
Pia muda kufikiri.
Nikishakupa muda nitaanza upya.
Okay.
Kweli
Nitafurahi sana kama utanisaidia.
sana, wakati wowote nitakusaidia, lakini pale ambapo unahitaji msaada wangu, please usiudharau tena, okay?
Hebu jikaze ndugu yangu. Hali hiyo kichwa ukiwa na uchungu akiwa mtoto utamweza kweli? Eh? Jikaze ndugu yangu. Leo siku nzima ninaishia nyumbani hapa kwa ajili yako. Unajilekeza kama mtoto. Unataka kutapika kitandani? Ah. Usije kutapikia ndani. Usitapikia kitandani, ngoja nikuletee chombo. Sasa umefanya nini sasa? Eh? Peremende. Nitafanya nini mimi?
Amekunywa sumu? Wewe.
Kimbia nenda kalete. Twende taxi. Twende taxi tuna hospitali. Kunywa maji kidogo. Njoo saidie. Peke yangu nitamwa.
Sogea, sogea basi, mbona unakuwa mwoga? Sogea. Sogea. Come, come, come. Vipi? Eti. Eh? Njoo basi.
Samahani, naomba nikuulize kitu.
Eh?
Umeoa? Okay. Labda una kondom?
Sasa sikiza. Kwani kondomu za nini? We, jinsi ulivyo, eh? Unavutia. Kuna haja gani sasa ya kutumia kondomu? Na maana wewe hujiamini?
Sikiza kakaangu. Hata wewe unavutia. Naweza kukuamini, lakini usimwamini mtu kwa kumtizama tu. Naomba tuache kwa leo.
Pele, sikiza. Njoo. Njoo kwanza.
Nakusikiliza ndio.
Hivi tumeshalipia gharama zote humu ndani. Umesikia? Na jinsi tulivyo katika hali kama hii, isitoshe kwamba tushatumia gharama nyingi. Nakupenda Pele. Kweli. Kweli.
Sikiliza. Huwezi kunipenda kwa kuniangalia tu. Hunijui natoka wapi, hunijui mimi ni nani. Pole sana. Labda sipendi kuharibia maisha yako. Najua itakuwa ngumu kwangu.
Sasa
Hali yangu najua mimi mwenyewe.
hali yako kuhusu nini? Eh? Hali kuhusu nini?
Najua mimi mwenyewe nilivyo.
Ulivyo vipi? Ukoje? Hebu sikiliza. Hebu nisikize kwanza. Pele. Hebu ongea kitu ambacho kinaeleweka basi.
Nimeathirika.
Nini? Hivi umeathirika nini? Eh? Ulichoathirika wewe kitu gani? Eh? Hivi ulivyo wewe kweli umeathirika nini? Hebu njoo. Njoo basi kwanza.
Chache sana wanakuwa wawazi kama wewe.
Usimwamini mtu kwa kumtizama. Samahani kakaangu kama nimekukosea, kwa sababu huwezi kumjua mwathirika yuko wapi. Na nilikuwa nazuia clinic wananishauri niwe muwazi kwa kila mtu, hata ambaye asiyeniamini. Kuwa mwangalifu, penda maisha yako. Sikupenda kufanyia hivyo. Isibidi tuondoke kwa sababu sipafahamu huko.
Taratibu wewe.
Sogeza, sogeza, sogeza buyu.
Ina maana ukifanya usafi humu ndani ugomvi au? Ha?
Pisha, pisha wewe, sogeza mguu, sogeza. Hiki chumba kimekuwa darasa.
Naandika ushauri niliopewa na daktari, sije kusahau.
Na kazini utaanza lini kwenda?
Hali yangu bado sio nzuri.
Ah, kwa kila siku tu tunaenda tu huko, sisi tunafanya kazi tunakuletea tu wewe. Umekuwa mtoto wetu eh?
Maimuna, unajua manyanyaso yako yamevuka mipaka.
Rosie.
Kumbuka, manyanyaso yako yamezidi mipaka ndugu yangu.
Rosie. Au sio?
Kumbuka, njia anazopita ndizo tunazopita na sisi.
Kajitakia.
Sio kujitakia Maimuna.
Nasema hivi.
Hivi ngoja kwanza. Unakumbuka wateja wetu ndio wateja wake naye? Unalijua?
Nasema hivi Rosie, mimi ndo mwenye maamuzi humu ndani. Sio wewe wala sio Peremende. Mama, kuanzia leo kazini. Sawa?
Maimuna, hebu muangalie huyu mtu. Ni mteja gani atakayekubali kuchukua kituko kama hiki?
Huyu mbona kashapona Rosie?
Peremende, unajisikiaje sasa hivi?
Baba, bado sijisikii vizuri, na daktari alinishauri nisifanye ngono tena kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo.
Kwa sababu yeye ndo anayekuletea chakula humu ndani.
Damai, niko katika hali mbaya.
Maimuna, hebu rudisha roho nyuma. Hebu tuangalie hatima yetu na sisi.
Alafu Rosie, mbona hujafanya mtetezi sana huyu mtoto?
Sio mtetezi.
Ila
Tumpe basi hata wiki mbili kidogo.
nimeshaongea, mimi ndo mwenye nyumba. Leo viwanja.
Maimuna, ina maana leo unayomfanyia huyu na mimi utanifanyia kwenye kituo.
Sasa naona mundani tuelewani. Rosie ni rafiki yangu sana, lakini naona unataka kuwa upande wa Peremende. Nimeshachoka kama vipi, ondokeni wote. Tumefiwa. Tumefiwa mundani.
Naomba niondoke Damai. Damai, kumbuka nilipokuwa mzima umenithamini sana.
Tumechezea pesa zake Maimuna, tumechezea pesa zake.
Leo niko katika hali mnanifukuza.
Msaada wetu umefika mwisho. Rosie, usiongee na mimi. Usiongee na mimi. Sogea. Peremende.
Nashukuru sana.
Asante.
Mungu atakusaidia kuliko
Sana.
Napenda mzima. Napenda mzima kwa mnanikana.
Kila siku tukae tunakuhudumia wewe tu. Tunakuhudumia wewe tu. Kama achoki Rosie, mimi nachoka. Nenda mama. Uende ukamtafute na Tony eh? Sijui Tony, sijui nani yule aliyekugaia huo ukimwi. Mbona ulikuwa unasikia raha tu. Tena afadhali na wewe kama unaondokaga na wewe uende tu. Ndio maana unakuwa. Yaani ni nikereke nyumba ya kwangu nikereke tu. Umerudi?
Maimuna, sikutegemea kuwa una moyo mgumu kiasi hicho.
Wewe ni Rose na yule ni Peremende.
Nashukuru kwa kulijua hilo. Ina maana alomkuta mwenzangu nisipokuwa makini na mimi atanikuta.
Ndio tulitambue.
Kumbuka wazazi wetu walifariki kwa kifo gani? Isitoshe, tulikuwa tutakiwa kumnyanyasa Peremende. Tumechezea pesa zake. Tumemuingiza kwenye vishawishi ambavyo hakutegemea. Katika watu wa kwanza walikuwa wanatakiwa kumpa msaada ni mimi na wewe. Lakini sikutegemea kuona moyo mzito kiasi hicho.
Lakini Rose, hivi unategemea ulikuwa unafikiria kwamba Peremende tungemlea humu ndani mpaka lini? Au angetufia yule tungempeleka wapi? Tunamjua hata yule babake mkubwa, sio babake mdogo alikuwa anaishi naye. Vitu vingine lazima ufikirie. Hiyo ni kesi ambayo tulikuwa tunajitafutia.
Naomba yaishe. Naomba kuendelea kuishi na wewe.
Wewe ni ndugu yangu Rose. Siwezi kutupa hata siku moja. Ila vitu vingine unavyotetea wewe unaangalia. Vitatuletea matatizo.